Ulikuwa Clouds na baada hapo ukaondoka Clouds. Nini kilikuondoa Clouds?
Kazi, kwa sababu nilishindwa kubalance kati ya kuwa mwigizaji na mwajiriwa.
Kuwa mtangazaji.
Yes.
Okay.
Clouds au kazini nilikuwa nahitaji kupunch in, kipindi kile tuna punch in kwa mashine. Nilikuwa natakiwa kupunch in saa 3 kamili, alafu nionekane natoka ofisini saa 11 from Monday to Friday.
Okay.
Alafu na huku katika uigizaji unaweza ukaitwa ukaingia location. Kipindi kile tulikuwa tunafanya movies peke yake wiki nzima umefululiza. Hauwezi ukasema nitafanya nusu, nitakuja kufanya kesho kutwa au nini. Ilikuwa ukiingia umeingia. So sometimes nilikuwa ninaweza nikaua siku 3 kazini, naomba off, alafu naenda kwenye kazi. Alafu mwisho wa siku Mungu alikuwa amenipatia nafasi kubwa au upendeleo, naweza nikasema nilianza tofauti na wenzangu, kwa sababu wengine wakianza wanaanzaga kama cast ndogo ndogo ndo kuja kupanda kwenye cast kubwa, ila mimi alhamdulillah kipindi kile nilipokuwa nimeingia nikabarikiwa kuwa the face, the female leader. So obviously huwezi ukaskip hata siku moja. So I was carrying the role from the beginning to the end. So I had to make a choice between utangazaji na uigizaji.
Okay. Na uigizaji.
Ikabidi niache kazi Clouds kwa ajili ya kuingia moja kwa moja Bongo Movie.
Lovey Dovey.